Gani mtazamaji wa TV51? Hii ni Leo Magazetini ambapo kwa muda mchache tunapata kukuchambulia habari zilizopewa uzito katika magazeti mbalimbali. Jina langu ni M Skills Burudani.
Mimi ni Kenneth Philip.
Baada ya mchache tutarudi kwa ajili ya uchambuzi wa magazeti. Tumerudi tena mtazamaji wa TV51, rafiki wa jamii. Hapa nimekamata gazeti la Mwananchi Tanzania na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo kwenye gazeti la Mwananchi habari zilizopewa uzito imeanza na Lowassa msiogope, asema akichaguliwa atatumia fedha itakayopatikana katika uzalishaji wa gesi kama sehemu ya kutekeleza ahadi ya elimu bure kuanzia shule ya msingi hadi chuo kikuu. Pembeni yake kuna habari picha ambayo imebeba ujumbe mgombea urais wa tiketi ya Chadema Edward Lowassa na waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye wakiwapungia wananchi wa mjini Njombe walipokuwa wakiwasili katika uwanja wa National Housing mjini humo ulipofanyika mkutano wa kampeni za mgombea huyo hapo jana. Chini pia kuna picha ya nyingi, habari picha nyingine ambapo imeandikwa mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha Alliance for Democratic Change ADC Hamad Rashidi, mgombea urais wa chama hicho na Tanzania Chief Yemba na mgombea mwenza Saidi Miraja Abdullah wakimtambulishwa wakati wa mkutano wa ufunguzi uliofanyika katika uwanja wa Tangamano mjini Tanga hapo jana. Makamba Filikonjombe warejeshewa wapinzani. Habari ipo ukurasa wa 3. Magufuli aahidi ajira viwandani. Habari ipo ukurasa wa 4. Dr. Slaa kuvunja ukimya da leo. Habari ipo ukurasa wa 3. ADC yazindua kampeni na vipaumbele vitano. Habari ipo ukurasa wa 2. Mtatiro rasmi kugombea ubunge jimbo la Segerea. Habari ipo ukurasa wa 4. Boko Haram wachinja watu 56 nchini Nigeria. Habari ipo ukurasa wa 34 ya gazeti la Mwananchi. Kuingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili imeanza ambao ni uchaguzi 2015, imeanza na ile habari ya ADC yazindua kampeni yaje na vipaumbele vitano. Chini yake kuna habari picha ambayo ni picha ya siku ikizungumzia uharibifu. Wakazi wa jijini Dar es Salaam wakipita katika kivuko cha waenda miguu kilichoharibiwa na madereva wazembe kwenye makutano ya barabara ya Morogoro Bibi Titi eneo la Akiba jana. Ukiingia ukurasa wa 3 imeanza na habari ya ahadi za Ukawa zaitikisa serikali. Wakati kampeni za uchaguzi mkuu zikiendelea kushika kasi, ahadi za mgombea urais Chadema anayeungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa zimeanza kuichanganya serikali, na jana waziri wa uchukuzi Samuel Sitta aliibuka na kudai mgombea huyo anaahidi mambo ambayo tayari yanatekelezwa na serikali ya CCM. Makamba Filikonjombe Jenista warejeshewa wapinzani. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza kuwarejesha wapinzani kwenye majimbo 4 kati ya matano yaliyoripotiwa na yaliyoripotiwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM kupita bila kupingwa. Dr. Slaa kuzungumza leo da. Kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu naye imeanza na habari inasema msiogope, ambapo inamuonyesha kuna habari picha ya mgombea urais Lowassa kupitia chama cha umoja wa vyama vya Ukawa. Habari ipo kurasa wa 4. Neno usiogope limeandikwa mara 365 katika Biblia. Nawaambia msiogope kwa sababu hata mimi siogopi. Lowassa. Magufuli aonya ubaguzi. Habari ipo kurasa wa 4. Pembeni kuna habari picha ikisema mgombea wa urais CCM Dr. Magufuli akihutubia wakazi wa Songea mjini mkoani Ruvuma kwenye mkutano uliofanyika uwanja wa Majimaji jana. Nitakuwa rais wa Tanzania wa Watanzania wote bila kujali itikadi zao. Sitawaongoza kwa kiburi na majivuno, ila ninasukumwa na maendeleo ya kweli. Magufuli. Kurasa za ndani za gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Tuingie kwenye kurasa za ndani za gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Imeanza na habari majimbo matatu ya wavuruga Ukawa. Samia ahidi mabwawa. Rajabu Maranda apangua kesi za EPA. Na ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu imeanza na habari mauaji ya tikisa mikoa ya Arusha, Geita. Habari nyingine ni Dr. Makaidi akataliwa ubunge Masasi. Basi hizo ndio habari zilizopewa uzito katika kurasa za mbele za magazeti ya Mtanzania Fikra ya Kinifu na Mwananchi Tanzania. Baada ya muda mchache Kennedy Philip atarudi kwa habari zaidi.
Uchambuzi wa magazeti, mimi na gazeti la Nipashe na Jamhuri. Naitwa Kenneth Philip. Moja kwa moja nitaanza na gazeti la Nipashe ambalo limepewa uzito, habari iliyopewa uzito katika ukurasa wake wa mbele unasema uzinduzi Ukawa wa mtikisa sita. Lakini pia na gazeti la Jamhuri hapa habari iliyopewa uzito inasema Lubuva moto, kama unavyoweza kuona hapa mtazamaji wangu. Moja kwa moja nitaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kurasa ya mbele, habari iliyopewa uzito kama nilivyokusomea inasema uzinduzi Ukawa wa mtikisa sita, ajibu mapigo hoja za Ukawa walizotoa wakati wa uzinduzi wa kampeni hazina msingi kwa sababu ni mipango ya serikali. Utaendelea na habari hii katika ukurasa wa 8 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia kuna habari picha ikimuonyesha hapa mgombea urais kupitia Chadema chini ya mwamvuli wa Ukawa Edward Lowassa akiwapungia mkono wananchi wa Njombe wakati wa mkutano wake wa kampeni aliofanya jana. Pia kuna habari inasema Dr. Slaa ajitoa hadharani leo. Utaendelea na habari hii katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna habari inasema Magufuli aonya mabadiliko ya jazba. Utaendelea na habari hii katika ukurasa wa 8 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia katika dokezo ya habari zilizokuwa ndani ya gazeti hili kuna habari inasema hapa ambayo imeandikwa katika mfumo wa kimakala inasema sheria ya makosa ya mtandao 2015 imeanza kutumika rasmi leo nchini. Habari hii iko katika ukurasa wa 3. Nikiangalia katika kurasa za ndani gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, moja kwa moja naona habari picha hapa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete akiangalia mchoro wa majengo mapya ya makao makuu ya ulinzi yatakayojengwa eneo la Lugalo akiwa na mkuu wa majeshi pembeni, lakini pia yuko mke wake hapa Mama Salma Kikwete. Kuna habari inasema kutoka Arusha, hii imeandikwa na Cynthia Mwilolezi, auawa kikatili chumba cha hoteli maarufu Arusha, mwili wa kutwa baadhi ya viungo kama sehemu za siri, viganja vya mikono na matiti vimenyofolewa. Habari ya kusikitisha kabisa hii kutoka huko mkoani Arusha. Kisha unapata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa ajili ya kusoma habari hii kwa undani zaidi. Kuna habari pia inasema Malanda waachiwa huru kesi ya EPA. Habari imeandikwa na Helen Mwango kutoka Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kuna habari inaandikwa katika mfumo wa kimakala ambao ni endelevu, inasema JK anatuachaje, zimebaki siku 53 kuelekea uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hiyo Oktoba 25. Pia kuna habari picha ikimuonyesha makamu wa rais Dr. Talib Bilali akizungumza na balozi wa Qatar nchini ambaye alimtembelea ofisini kwake Ikulu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya utambulisho. Habari mbili hapa zipo. Kuna moja nyingine inasema mfungwa atuhumiwa kumpiga panga askari afikishwa mahakamani chini ya ulinzi mkali wa askari magereza na kupandishwa kizimbani. Utaendelea na habari hii ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia habari iliyokusomea mwanzoni pale, sheria ya makosa ya mtandao kuanza kutumika leo, na baadaye tutapata wakosa wa kuchambua kidogo kuhusiana na hii sheria ya makosa ya kimtandao. Gazeti la Nipashe kwa uchache, na geukia gazeti la Jamhuri, nasema wanaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa uzito inasema Lubuva moto aeleza mikakati ya NEC kutangaza matokeo, goli la mkono la Nape kuwatokea Pwani. Utaendelea na habari hii katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Jamhuri. Lakini pia kuna habari inasema Lowassa Samia matatani kuachia Babusea magaidi kwa kosolewa, wapinzani kugeuza Tanzania kama Libya wapingwa. Utaendelea na ukurasa wa habari hii ukurasa wa 8 gazeti la Jamhuri Tanzania. Dr. Magufuli achanja mbuga, ukurasa wa 4 habari hii inaendelea. Pia katika kurasa za ndani gazeti hili la Jamhuri Tanzania kuna habari inaandikwa katika mfumo wa kimakala Lubuva moto, imeandikwa na Alfred Lucas, ukurasa wa 3. Kuna habari inasema dimbwi halisababishi mafuriko, habari iko katika ukurasa wa 3. Kulikuwa na habari picha hapa ya wagombea urais wakiwa pamoja na wafuasi wao wakiwahutubia katika mikutano ya kampeni ambayo inaendelea sasa hivi. Kwa uchache habari kutoka gazeti la Nipashe na gazeti la Jamhuri Tanzania. Naitwa Kenneth Philip. Baada ya muda mchache nitakuja hapa na MSkills kukuchambulia vibonzo.
Tumerudi tena mtazamaji wa TV51 Fikra ya Kinifu, ni wakati wa uchambuzi wa vibonzo. Bwana Kennedy.
Na mimi na gazeti la Nipashe kuna kibonzo hapa. Kwanza.
Kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, kibonzo chake ambacho kipo ukurasa wa 6, maoni, wazo na katuni, inaonyesha upande mmoja ni kama ni barabara imeporomoka ama daraja fulani limeporomoka, afu kuna kamba katikati.
Kadaraja fulani hivi.
Upande mmoja kuna gari ambalo limeandikwa uchaguzi, upande wa pili kuna kibao kinaonyesha ni njia inaelekea Oktoba 25.
Uchaguzi.
Katika hapo daraja lilivyovunjika ama lilipo hiyo kamba ambayo gari hili linafaa lipite, imeandikwa sheria ya mtandao.
Kuna simu kama inataka kukatika hivi.
Sehemu inataka kukatika. Na nadhani ni vikwazo kwamba hii sheria ya mitandao itakuwa ni kikwazo kikubwa sana katika hatua hizi za katika uchaguzi mkuu.
Tunapoelekea katika uchaguzi mkuu. Sasa
Said Michael amejitahidi sana katika kuelezea hili.
kajaribu kuleta taswira fulani hivi kwa wasomaji.
Kwa gazeti la Nipashe.
Kwa gazeti la Nipashe bwana, kuna mbio hapa.
Kuna kibao kimeandikwa kuelekea Ikulu, alafu unamuona hapa wagombea kupitia vyama vitatu. Kuna mmoja amevaa nguo zinazolandana na chama cha CCM, mwingine Chadema na mwingine amevaa nguo zinazolandana na chama cha ACT Wazalendo, wote wakiwa wanakimbia wanaelekea Ikulu. Nani atashinda? Oktoba 25 tutajua.
Basi kwa kifupi ndio hayo. Baada ya muda mchache tutarudi kwa ajili ya uchambuzi wa habari kwa kina.
Turudi tena kuchambua habari ambayo imepewa uzito zaidi kwa siku hii ya leo, lakini leo tutajaribu kuzungumzia sheria mpya ya makosa ya kimtandao ambayo inaanza kutumika rasmi leo, ya Cybercrime Act, ambayo kiukweli ina changamoto nyingi hasa kwa kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi mkuu, ukizingatia kwamba tumeshazoea kutumiana picha zile za masiala masiala za vikaragosi fulani, umeona?
Cybercrime.
Yeah.
Haijawekwa vikwazo tu huko. Kwa wale wenzangu na mimi ambao kidogo ni washabiki wa maneno wakorofishana kwa ajili ya huu ni chama hiki na kile, pia maneno yatazingatiwa.
Yeah. Maneno ya uchochezi. Sure.
Ya wale wanaotumiana picha za uchi na nini, bado wapo katika hatari kubwa sana ya kukamatwa katika hiki hapa.
Za uchi, za utupu ya.
Lakini uzuri wa sheria hii na ubaya wake ni mmoja. Kwanza tuangalie swala zima la uchochezi. Uchochezi ambao unatokea msimu kama huu na kuongezeka kwa teknolojia, tunaita kubombard watu na ujumbe ambao unaweza ukawa unazungumzia chama kimoja ama upande mmoja, mrengo mmoja wa siasa vibaya. Kwa hiyo sheria hii kuwepo ni kwamba itadhibiti sana hali ile, ndugu watazamaji. Na labda ni huo ni uzuri wake, na ubaya wake ni kwamba hatujajua mipaka ya hii sheria iko wapi. Kwa hiyo unawezekana hata ukasema habari kwa mazuri, lakini itakavyotafsiriwa ikawa basi imekulazimu wewe kufungwa ama kutoa faini ya kitita kikubwa milioni 50.
Sasa milioni 50. Yeah.
Ndugu yangu, sasa
Jinsi ya juu kabisa milioni 50 ni yani milioni 50 au ukapata vyote kwa ujumla ukafa.
MB 8 alafu una uwezo wa kununua MB 8 lakini unalipia shilingi milioni 50.
Milioni 50. Kwa hiyo kuwa makini, ni umakini mkubwa sana utumike hasa kipindi hiki cha uchaguzi, lakini pia hata tunapoendelea huko mbele maneno ambayo yanaudhi.
Kwa hiyo
Unajua mtu mwingine anaweza akaandika kitu ambacho kinamkera mwenzake. Ushafahamu matusi, maneno ambayo yanakejeli wazazi na vitu kama hivyo.
na kweli.
Hao wote watakuwa katika mashaka makubwa sana. Hao wanaguswa mitandao yote ya kijamii nadhani, wanaotumia Facebook sana sana ambao nadhani ni wengi, wanaotumia WhatsApp, wanaotumia Jamii Forum, zote social networks hizi, wao katika hii hatihati ya kukumbwa na hii sheria kama wataitumia vibaya.
Hata basi tusiingie ndani sana, lakini kwamba ndugu Mtanzania, mtazamaji wetu, ni kwamba unachofaa uelewe ni kwamba neno lolote ambalo utasema kwa ajili ya kumkandamiza mwenzako, kumuudhi mwenzako ama kumweka mwenzako ama nchi yetu ya Tanzania katika hali ambayo ni kidogo inatia tashwishi, basi utawajibikia, itakugharimu. Kuwa makini, chukua hatua ya kuwa ndugu na rafiki wa mwenzako, kumwelimisha na kumshauri yaliyo mema.
La msingi wewe tu makini. Mimi naitwa Ken Philip.
Naitwa M Skills Burudani. Baada ya muda mchache tutarudi tena na habari za michezo. Peleka hii na ni wrestling hii. Mtata sana jamani.
Mara mwisho kupigana lini?
Mimi sasa hivi kama niwepotezea tu.
Endelea.
Tumerudi tena mtazamaji wa TV51 na hizi ni habari sasa za michezo. Na nikianza na gazeti la Mwananchi, kuna habari inasema Simba yaangukia kwa Pape.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa uzito inasema Msenegali ndo miaka miwili Simba.
Mtanzania fikra ya kinifu, ili jina kidogo ndo afunga usajili Simba, asaini mkataba wa mwaka mmoja.
Ndo. Gazeti la Jamhuri kuna habari iliyoandikwa katika mfumo wa kimakala inasema Stars huwa Super Eagle. Ya, kwa uchache magazeti haya tulikuwa nayo, hizo ndio habari za michezo. Mimi naitwa Kenneth Philip.
Naitwa M Skills Burudani. Usisite kututazama kupitia chaneli yetu ya YouTube na kusubscribe pia TV51, like page yetu ya Facebook, Twitter ama Instagram, na pia tutembelee kwenye tovuti yetu ya www.tv51.co.tz. TV51 rafiki wa jamii.